Wewe ni mfuatiliaji mzuri wa KTV, baki na sisi, subscribe au unaweza uka like, ukaweka na comment, ukashare kwenye WhatsApp, Instagram, kwa karibu na sisi kutoka Ileje Songwe.
Na kama ulivyosema ni kitu hiki ni muda mrefu ambapo niliwaambia kwamba nitawapatia, lakini hii haikuja dharura, ilikuja baada ya ombi lenu nyinyi wenyewe, baada ya mimi kutembelea mara kadhaa kuangalia changamoto za kituo chetu cha redio Ileje FM, na mkaniambia kwamba sisi tunahitaji vifaa vingi ili kufanya redio yetu iwe hai kila siku, lakini hata TV hatuna ili kupata uelewa. Sisi wanahabari, lakini hatupati habari tukiwa humu ndani kupitia kwa wenzetu leo wametangaza nini na nini. Kwa hiyo mkuu, kama unaweza utupatie TV. Basi nikawa mawazoni mwangu jambo hilo nikaona ni jema. Sasa leo nimepata TV kutoka ofisi yangu. Kama mna nafasi, nimeona kwenye mazingira yenu haya, unaweza mkaweka dishi na ile dekoda mkaseti mkaangalia local TV. Mpaka hapo tutakapokuwa na uwezo tununue labda DSTV na malipo na kadhalika. Lakini mimi niseme kitu hiki cha leo sio kidogo. Iwe kwenu ni kwamba chachu kwa wadau wengine, kwamba mtu usipende kujilimbikizia mali. Unazo TV mbili nyumbani, moja umefungia kabatini, wape wenzako ambao wana mahitaji zaidi. Tusiwe na roho ya kibinafsi. Una TV mpaka tatu mtu mmoja, mbili mtu mmoja, za nini? Kwa hiyo nataka tendo hili ni katika kujenga moyo wa uzalendo kwa wengine wenye mali najua kuliko hata mimi mkuu wa wilaya. Wafanya biashara wengi, wakuu wa idara na kadhalika, ambao wana mali, wana magari hata mawili matatu, lakini wanashindwa kutoa gari kwa taasisi kugawa. Basi huu nataka kujenga moyo wa watu kujitolea, kuonesha kwamba kuna taasisi ndogo ndogo zinazoanza kukua kama nyinyi, redio yetu Ileje FM, mnahitaji msaada mkubwa, mnahitaji msaada hata wa kuchangiwa fedha ili kusudi kuweza kuweka ofisi yenu katika hali bora zaidi ili tuitegemee. Kwa hiyo hiki kitu ni kidogo, lakini si kidogo kwa maana ya kitu chenyewe, ila ujumbe ni mkubwa. Ninapeleka ujumbe huu kwa jamii nzima, wawe na moyo wa kuangalia watu, makundi mbalimbali na hata taasisi changa kama hizi ili ziweze kukua.
Tangu mwanzo, tangu ufike tuseme hapa Ileje, umekuwa ukituonyesha dira na umekuwa na moyo mkuu hasa kwa ajili ya maendeleo na kusaidia vikundi mbalimbali, makundi mbalimbali umekuwa ukiyasaidia, na sasa inajidhihirisha zaidi katika hii siku ya leo kwamba umeikumbuka hata Ileje FM. Wewe umeonyesha utofauti sana, umegusa mioyo yetu, hata naona vijana wamefurahi mpaka wanataka walie kwa sababu yani hakuna mtu anayeweza kuja kufanya jambo kama hili la kuwasaidia. Kwa hiyo kwa jambo hilo ulifanya leo ni kubwa. Ni la mkuu wetu wa wilaya leo ametufungua njia, amefungua njia kwa ajili ya watu kuchangia hasa katika maendeleo ya redio yetu. Redio yetu ya Ileje ni redio ya jamii, na redio ya jamii inahudumiwa na wanajamii. Kwa hiyo nichukue fursa hii kama mkurugenzi wa redio kuwaomba wananchi, wafanya biashara na wadau mbalimbali wa redio wajitokeze kuchangia, hata kama sio kitu kikubwa, hata kidogo kinatosha. Kwa mfano saizi hatuna jenereta, kwa hiyo redio yetu haiko hewani. Kwa hiyo tunaomba wananchi, wafanya biashara uko Momba, Tunduma, Ileje, basi wachangie ili tuweze kupata jenereta ili tuweze kutangaza vipindi vyetu na watu waweze kunufaika. Redio yetu ya Ileje ni nzuri, ina viwango vya juu sana kiutangazaji. Kwa hiyo tunaomba watu wajitolee sana ili kuweza kuiendesha redio yetu. Lakini pia wadau mbalimbali wajitokeze wenye matangazo ya shule, Matangazo ya miradi mbalimbali, matangazo ya biashara, matangazo ya vitu mbalimbali, ili angalau kuinua kipato, ili redio iweze kujiendesha. Watu tunaomba wananchi wa Ileje tuipende redio yetu, tuichangie ili iweze kutusaidia katika shughuli zetu za kihabari, tupate habari mbalimbali kutoka katika redio hii.